Onyesha ionekane.
Sirudii tena afande. Nisamehe.
Funika kitu tuondoke.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimetoa tamko kali zaidi dhidi ya kitendo cha kikatili cha unyanyasaji wa kijinsia, kubakwa na kulawitiwa kilichoripotiwa na kumuhusu msichana mmoja kutoka Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, kata ya Makangalawe, mitaa ya Msakata na Dovya, Msakara na Dovya I mean, karibu na shule ya msingi Yombo Dovya, ambapo kimemwomba Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kama mama na amiri jeshi mkuu wa majeshi kutoka hadharani na kuonesha kuchukizwa na jambo hilo. Akiongea jijini Dar es Salaam Agosti 5, 2024, mkurugenzi mtendaji Dr. Anna Enga, msichana huyu amebakwa na kulawitiwa na vijana watano waliodai kuwa ni askari wa mmoja ya vikosi vya ulinzi hapa Tanzania, kama wanavyojieleza katika video hizo tatu tofauti tofauti. Askari hao wamemrekodi wakiwa wanamfanyia vitendo hivyo vya kikatili na kusambaza video hizo mitandaoni kwa maagizo ya kiongozi wao Afande, ambaye aliwatuma kumpatia adhabu binti huyo. Kwa mujibu wa maelezo ya askari au kosa la msichana huyu ni kutembea na mume wa bosi wao ambaye ni Afande. LHRC kama sehemu ya jamii ya Watanzania tumehuzunishwa sana na ukatili huo. Tunataka wahusika wote watano na aliyewatuma kulingana na maelezo wanakamatwa na kufikisha mbele ya mkono wa sheria. Na jeshi letu la Tanzania ni jeshi lenye heshima Afrika na duniani. Lihakikishe linajitenga na kashfa hii ya ubakaji wa raia wake ambao lina jukumu la kuwalinda kama kweli wahusika ni wanajeshi. Tunapenda pia kutoa pongezi kwa Boniface Jacob aliyekuwa meya wa Ubungo Dar es Salaam kwa kutoa taarifa hizi. Tunapongeza jeshi la polisi na Waziri Dorothy Gwajima kwa hatua za awali walizochukua. Tunakemea vikali wahusika wa kitendo hiki na tunawahasa wananchi kuacha kusambaza video hizi kwenye mitandao ya kijamii ili kumlinda msichana huyo. Umeona bana. Lakini pia vile vile kuna watu ambao pia wamepita kwenye comment section na kuacha pia namna yao, umeona bana, kwa jinsi ambavyo wameguswa na ili tukio au kitendo cha huyu binti. Kuna huyu hapa anasema naamini Yombo husika vipo kazini. Leo wa mwenzio kesho wa kwako, kemea leo uokoe kesho. Okay, haina noma, ni komenti yake. Lakini pia kuna Jojo anasema atoe amri au atoe tamko, au sijasoma vizuri, inchi mbona na mauzi hivi. Lakini pia kuna Kipenseli anasema atoe tamko au atoe amri, polisi wapo, mahakama ipo, mawaziri mawali wapo. Okay, sawa. King Kong pia kasema kwamba TPDF nao kimya, nitajia TPDF watoe tamko la kuwafukuza kazi kwanza hao wauni, zeni polisi wawashtaki mahakama za kiraia kwa jinai. Kitendo cha TPDF kukaa kimya kinawapa tabu polisi kufanya kazi yao. Lakini pia kuna Marco Polo anasema ajabu jeshi mpaka muda huu lipo kimya. Lakini pia kuna huyo hapa mwingine anaitwa Chira anasema hawa sijui ala LHRC wameshashiba hela za mabeberu, basi ni shida. Ni taasisi ina double stand mno, matukio ya kikatili ni mengi sana na watu kupotea ni mengi, lakini wapo kimya. Zito sijui juzi kumueleza wazi wasaini juu ya watu kupotea au wamekuja kuibuka huko wanacheza midundo mojawapo. Umeona bana, komenti yake sijui kama ameeleweka. Lakini kuna huyu hapa mwingine anasema sio akemee hapo wamekosea. Mheshimiwa Rais anatakiwa kutoa tamko na amri wanyonge hao kwa aibu kubwa walioifanya kwa jeshi letu. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema huenda kweli ni wanajeshi, jeshi limejaa vijana wa namna ile wengi sana, wengi wana miemko mionekano kama wale machalii wadogo wadogo walevi na wavuta ganja sana. Kuna mmoja nusu atembezewe kichapo pale Tip Top, alikuwa ana mdomora malaya ndani ya baa umoumo kwenye kagizagiza. Walinzi walipomuona na kumletea noma, akaanza issue za unajua mimi ni nani kidogo. Ale Ngebe ana bahati, walevi ni watu wastaarabu sana, walimtetea. Okay, tuishie hapo. Comment ni nyingi, lakini zingine siona kama kuna umuhimu wa kusoma. Kikubwa tumeshaelewa LHRC imezungumzia kitu gani? Imeomba rais kutoa amri, lakini japokuwa watu wengi wamesema inatakiwa litoke tamko. Kwa kwanza kufuatilia video zetu au update zote ambazo tulikuwa tunaziweka hapa Mega TV Online, hakikisha umesubscribe, lakini pia umewasha alama ya kengele, yani kila video ambayo tunakuwa tunaiweka unapata taarifa au notification katika simu yako, na mwisho wa siku unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata video zetu. Umeona bana, mimi ni Top Sanuaji au Mr Update, na hii ni Mega TV Online. Nikutakie siku njema na asante sana mtu wangu. Chao, tutaendelea kuhabarishana zaidi.